Baada ya kutoka Kimara Suka kule maeneo ya Golani jijini Dar es Salaam kwa Zawadi Kutaka, leo nimepiga hatua hadi huko maeneo ya Mabibo Jitegemee, huku nimekuja kumfata Halima Vunja Bei kujua amejiandaje kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa, pambano la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2022 kule jijini Arusha katika ukumbi wa AICC. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Peak Time Media, na twende tukamsikilize Halima Vunja Bei amejiandaaje. Kumbuka light inauma, jebu inatoa damu. Twende tukamsikiliza Zawadi amejipangaje.
Kwa jina naitwa Halima Vunja Bei, ni bingwa wa wanawake, wanawake wote mimi ndo bingwa wao. Wanalijua hilo, mimi ndo namba moja wao Tanzania. Na nimejisikia vizuri kwa sababu wana tabia kunikimbia kimbia. Sasa kama huyu kanasa mwenyewe kajidanganya. Mimi ninachomwambia hayo ni maneno, hata kwenye kanga yapo. Tutakutana ulingoni na ulingo ndo utakaoamua nani bingwa na nani anaendeleza kuwa bingwa. Mimi nawaahidi wa Tanzania na mashabiki wa ngumi, yaani wakae mkao wa kula. Vunja Bei amekuja kivingine, sio vile wanavyojua wao. Vunja Bei wa sasa kabadilika, ni ana ngumi za vionjo, ngumi za utamu, wenyewe wataona ulingoni. Ambia Watanzania na wadau wa ngumi pamoja waje kwa wingi Arusha, na wengine wakae sana kwenye vibanda umiza, wajae sana waangalie ngumi zilivyokuwa tamu. Na namwahidi Zawadi Kutaka, siku hiyo itanyesha mvua, tena mvua yenye rangi nyekundu. Yaani nitamuonyesha ni kipigo nitakachompiga, atakuwa analoa damu tu siku hiyo.
E bwana, kwa majina naitwa Abdul Alufani, aka mtani wanapenda kuniita Bangala. Mimi nakwambieje, acha inyeshe kama wanavyosema. Au vipi bwana? Zawadi Kutaka sikayataka. Afu kasema anataka kuja kuchukua ubingwa. Sawa ubingwa wake. Mimi namsubiria Arusha pale. Champion wangu kila siku namuona kazi anayofanya mazoezini. Dogo, njoo. Tunakusubiri pale Arusha. Mjomba, nadhani mwenyewe unaona. Mabondia wote wazuri wanatokea Mabibo. Sio kwa wanawake, sio kwa wanaume. Nitajie bondia gani Tanzania anaomfikia Halima Vunja Bei? Au vipi bwana? Au sio hapo Golani huko? Si tupo Mabibo kwa wajanja. Tukutane Arusha. Acha inyeshe, tuone inapovuja.
Naitwa Alija Salehe Fundi. Nimejisikia vizuri sana, nategemea ushindi kwa Halima wetu Vunja Bei. Mimi nalipa kuambia tu Halima wetu anatuletea ushindi.
Kwa jina naitwa Mohamed almaarufu wananiita Migo Migo. Bondia wangu Halima Vunja Bei kajiandaa vizuri kwa pambano hili. Mtegemee watazamaji, mtapata show nzuri sana. Na kitu kimoja ambacho tunachosema kwa mtu yoyote ametukuta kwenye zana hii na atatuacha kwenye zana hii. Sisi kwetu ngumi, kwetu kipaji, ngumi kwetu kazi, ngumi kwetu burudani. Sisi tunacheza ngumi inavyotakiwa. Tarehe 26 Watanzania wote mje kuona burudani ambayo nzuri inatoka kwa Halima Vunja Bei. Halima Vunja Bei sio yule ambaye mlimzoea. Sasa hivi anakuja kivingine. Mtegemee kabisa wana Mabibo, wana Tanzania, Watanzania wote kwa ujumla, mtegemee kazi nzuri inatoka kwa Halima Vunja Bei. Na kitu kimoja ambacho nataka kusema kitu kimoja, Halima Vunja Bei yeye ni funguo. Huyo Zawadi sijui kautaka sijui nani, yeye ni kufuli. Kwa mtakuja kujua maana yetu tunamaanisha nini siku ya tarehe 20 na ngapi hiyo mtakuja kukutana. Sisi ndio funguo, yeye kufuli. Kazi ya kufuli, kufuli haifanyi kazi bila funguo. Tumemaliza, mje kuona kazi. Kazi ya mtu lawama.
Kwa jina la Sefu Maulidi, tumekusikia ila na sauti yako ni nzuri kama bonde yako. Tunasema hivi, maneno mengi haiwezi kuisha chochote. Tukutane tarehe 26 Arusha. Shosho, kazi moja. Yes, mwamba huyu hapa huyu. Vunja Bei. Atoki mtu hapo. Yes.
Mtazamaji wa Peak Time Media, umemsikia huyo Halima Vunja Bei pamoja na wadau wake kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa, pambano la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2022 kule jijini Arusha. Kumbuka hii ni Peak Time Media. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Peak Time Media, na kule Instagram tunapatikana kama official Peak Time. Wana Mabibo anakuambia hivi, Zawadi Kutaka ameataka. Tukutane Arusha.